Lakini pia sio lazima kuwa na mimi. Hayo ni maamuzi yako. Lakini mimi namfahamu hadi mumeo.
Unamfahamu hadi mume wangu mimi?
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia gizani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti, umeniacha na majeraha.
Okay boss. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa na oda zinaongezeka katika kampuni. Ah, okay. Ah, sawa. Sawa. Okay. Asante bosi. Nashukuru. Asubuhi njema na kwako pia. Okay.
Babe, leo umeamka mapema sana. Mbona hujaniamsha?
Ah, niliona umechoka sana, hivyo basi sikuhitaji nikusumbue.
Bana, ungeniamsha tu.
Vipi, dada wa kazi ashakuandalia chochote?
Ya, nimemwona anashughulika, lakini sihitaji chochote kile mke wangu.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia gizani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho.
Kiokote. Kuniangalia kama unijui kitu gani? Mimi sina hata maneno mengi. Nimefuata hela matumizi.
Aha. Kwani yule mwanaume unaishi naye bado hajakupa huduma?
Ha! Hivyo unajielewa kweli wewe? Unategemea nipate huduma kupitia mwanaume mwenzio? Wewe usilete masiala. Huu ujauzito ni wa kwako, sio wa yule. Au kwa sababu naishi na mwanaume? Sitaki masiala, nimefuata hela matumizi.
Yaani tangia asubuhi sijaingiza kitu chochote. Yaani hata mia nyeupe sina. Kiufupi biashara yangu leo imekuwa mbaya sana.
Mwenye hela anaongeaga. Toka lini uliosema mama mtu hela matumizi hiyo hapo leo nimepata? Kila siku umekaa kimya. So simu wala kunijulia hali. Unategemea nini? Nimekuja mwenyewe mpaka hapa, unashindwa pia kunipa hela matumizi.
Amna mama Chanja. Ni hali tu ya biashara. Si unajua sio kila siku Mungu amekuumbia kwamba amekuumba utapata hela. Kuna leo unapata na kesho pia unakosa. Kwa hiyo huenda kesho nitapata.
Kweli.
Nahitaji niwahi kazini zaidi. Kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo sasa vipi kuhusu ile jambo letu?
Ah, okay. Kuhusiana na lile jambo nafikiria kwa sasa hivi kama nilivyokuambia, nashindwa hata kupata breakfast na haraka sana. Hivyo basi nikisharudi baadaye tutalizungumza.
Sawa, nimekuelewa.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele Usaliti, usaliti, ra, iti, ra, iti, ra, iti, ra, iti, ra, iti.
Naomba nivumilie tu.
Kiokote, usiniletee uchizi. Usiniletee ujinga kabisa. Tafadhali sana. Nimetoka kote kwa ajili ya kuja kufuata wewe. Sio kama yule sijamuona. Mimi najua muhusika ni wewe. Usinitibue kabisa, usinitibue akili yangu. Kiokote, kumbuka huu ujauzito ni wa kwako, sio wa yule. Sijui unanielewa? Kwenye mimba una haha. Kwenye mtoto je?
Unapaswa kutambua pia, sio kila siku Mungu atakupa. Leo anakupa, kesho anakunyima, kwamba sote tuko chini ya ardhi yake. Na unapaswa uvumilie tu. Sasa ukisema kwamba huyu mtoto utampatia huyo baba mwingine, tambua damu ni nzito kuliko maji. Hicho ni kiumbe changu mimi, na pia ni damu yangu halali. Siko radhi kukiacha ama kukiteketeza kwa namna nyingine yoyote ile. Na kwamba nivumilie, Mama Chanja.
Nisikilize vizuri Kiokote. Naondoka. Nikija kubadilisha akili yangu, nikamkabidhi huyu bwana ule ujauzito. Kiokote, tusije tukalaumiana. Hii siri naijua mimi na wewe. Wewe si unajitoa kidume mavi eh? Nitakukomesha. Kwa nini naishia tumboni? Si nitazaa? Jishaue sasa hivi. Alafu kwenye ubaba nikuona unaleta vinywele vyako kama shoro. Tatambua.
Sasa.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu alia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti.
Vipi? Mbona uli umeshika tu unachezea chakula? Hmm?
Ah, ni kweli wifi yangu, siko sawa, yaani siko sawa kabisa. Unajua wifi, nimevumilia na hiki kitu, naona tu bora nikwambie, japo ni cha kutia aibu, utanisamehe. Unajua fika mimi nampenda mume wangu,
Ya, nalifahamu hilo kwamba unampenda sana kakaangu, nalijua hilo.
lakini wifi, kuna kitu mimi kinanishangaza, yaani nashindwa kuelewa. Unajua mimi na mume wangu, huu ni mwaka wa pili sasa. Sawa, nakula, nanenepa, navaa, yani hivyo kila kitu ninachomuomba ananipatia. Lakini sasa hanipatii haki yangu ya msingi.
Hivi wifi, unachoongea ni kweli ama?
Wifi, na ndio maana nikatanguliza samahani. Yaani nashindwa kuelewa. Mimi ni mwanamke, nahitaji kuwa na watoto. Leo mkija sipo mnakuta mashangazi zenu hapa. Lakini huu mwaka wa pili tunaelekea watatu. Sijawahi kushiriki naye tendo la ndoa.
Mi najua kuwa unanipenda na tunapendana, sio? Lakini tambua kuwa wewe ni mume wangu Keno, na kujua vizuri. Usije ukafanya kitu chochote kile cha kipumbavu, maana ikitokea umegundulika humu ndani kuwa ni nani, utaniharibia hadi mimi. Nakuomba uwe makini, sawa?
Nadia, mimi ni mtu mzima, najitambua vizuri tu, kwa hiyo hata usijali. Lakini tambua mimi napenda sana mambo yangu, tunafanyaje kuhusu hilo?
Basi sawa Maiwi, kwa Kwa kuwa mimi niko hapa na umeshaniambia, hamna kitachoharibika. Mi nitamwita kaka, nitaongea naye. Sawa Maiwi, usiwaze. Mi nipo hapa kwa ajili yako, na maadamu umeshaniambia nitazungumza na kakaangu. Sawa wifi yangu? Kula basi hata kidogo, si unajua kakangu bila wewe sio chochote.
We tena umeanza.
Basi nakuomba ule ama nikulishe?
Akastaki.
Basi kula wifi yangu.
Kuhusu hilo usijali. Kama hivi akiondoka kazini nabaki mimi na wewe. Kwa ondoa shaka kuhusu hilo.
Okay, sawa. Na kingine, najua unajua kila kitu tulichopanga. Kwa hiyo hakikisha usilete kona kona, usiende long ukaniangusha na mimi.
Usijali. Vipi kuhusu masuala ya chakula?
Sawa, kwa sababu kidogo naona mwenyewe naanza kurukaruka.
Agape.
Shemeji, kuna jambo nimekuitia hapa muhimu sana, na jambo lenyewe ni kuhusu dada yako, maana ile jambo linanikereketa sana moyoni mwangu. Nampenda sana dada yako, lakini kwa nini anaendelea kuinyanyasa nafsi yangu na kunitesa? Nikaona bora nikuite wewe shemeji yangu, huenda unanipa ushauri na mawazo, kwa sababu unaonekana ni mtu mwenye hekima zako, mtu mwenye busara sana. Nimeumiza ndonga, nimeumiza kichwa, nimeumiza utosi, sina mtu wa kunisaidia zaidi yako wewe. Naomba ushauri wako na mawazo.
Kweli hii dunia ina mambo mengi sana, mengine ni ya ajabu na yanachekesha kweli. Hivi nikwambie mara ngapi kwamba mimi nakuhitaji eh? Unazidi kumng'ang'ania yule mwanamke ambaye kwanza kabeba mimba. Mimba ni ya kwako kweli, lakini yuko kwa mume mwingine, anaishi na mume mwingine. Kiokote, unahisi huyo mtu anakutaka kweli? Niangalie mimi hapa, nina kasoro gani? Mbona unashindwa kunielewa?
Shemeji, una akili kweli? Unajua katika watu 100 nimekutoa wewe mmoja, nikadhani pengine huenda utanisaidia kwenye hili tatizo, kwenye hili janga ambalo limenikumba. Ndo kwanza unaongea utumbo, unaongea nonsense. Yote hayo nafahamu, natambua pia kwamba yuko na mwanaume, awe na nyani awe na ngedere, mimi sijali. Ninachojali kwake ni upendo, yuko moyoni. Hata kama hali yangu ni hafifu, penzi sio pesa, penzi ni utu. Nampenda sana dada yako. Nilidhani utanipa maneno yenye ubusara na kuupoza moyo wangu, ndo kwanza unaanza kushindilia misumari kwenye moyo wangu. Shemeji, una akili wewe? Unajielewa?
Moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu.
Sawa, unanichekesha. Subiri nikwambie, mimi ile jambo lako siwezi kukusaidia, labda ubadilishe hayo maamuzi yako, aidha uwe na mimi ndo naweza kidogo nikamshauri kidogo. Yaani siku nyingine please usiniite kwa mambo ya dada yangu, kwa sababu siwezi kukusaidia.
Ondoka.
Nalia kisa ni peke yangu. Usaliti, usaliti. Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu, nalia kisa ni peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti, umeniacha na majeraha.
Natoka wapi? Nakuuliza wewe. Unatoka wapi?
Mume wangu, hiyo ndo salamu? Hmm? Yaani nimefika hata kukaa chini sijakaa, unaanza kuniuliza nilikuwa wapi. Nitakuelezeaje hivyo unavyoniuliza?
Unarudi usiku mkubwa kama huu. Mimi mmeo niko hapa, nimekuwa kama mlinzi sasa. Nakaa na kusubiria. Alafu sasa hivi nakuja nasema tusalimiane. Tusalimiane kivipi? Kuna kitu gani ambacho utaniambia nitakuelewa? Au kuna neno gani ambalo unaweza kuniambia hadi nikakuelewa kwamba kweli mke wangu kanielezea kitu kinachoeleweka? Ni kitu gani? Ina maana hujui kama una mume wewe? Ina maana hujui kwamba unatakiwa kurudi nyumbani mapema? Hujui kwamba unatakiwa kumpikia mume? Mume wako anafanya kazi, anashinda anahangaika usiku na mchana. Sasa hivi yuko ametulia, muda wa kupumzika, nimekuja kwa ajili yako hapa. Hujui tu. Na nimekusikia vizuri. Umefikia bafuni kule ukanawa, sijui ulikuwa unanawa, sijui unajisafisha nini ndio ukaja kuingia humu ndani. Alafu unakuja kuniambia eti kwa rafiki yako. Rafiki yako unaonekana kabisa umechoka wewe. Unaonekana kabisa umelegea. Usababishe mimi nikasema vitu vingine hata ambavyo havina maana. Usababishe kabisa.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu, chozi nitoke mashoke.
Usababishe. Na kusema kweli mimi nimechoka na upuuzi. Nimechoka na ujinga. Wewe ni mwanamke gani wewe? Kitu gani unakosa humu ndani? Mimi najitahidi, sina kipato kikubwa, lakini najitahidi walau mke wangu uishi maisha mazuri. Maisha ni ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, tuishi kesho na kesho kutwa mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi napambana, lakini narudi nyumbani hakuna chakula, mwanamke hayupo, mimi nakaa hapa kama mlinzi kumsubiria. Napiga mbu tu hapa. Nitakupiga sasa. Nitakupiga. Sitaki kujua zaidi, sitaki kupeleleza zaidi ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa kwa rafiki yako.
Sasa mimi mume wangu nimelegea nini? Nimerudi na nguvu zangu zote hivi. Nimelegea nini mimi hapa? Eh? Nayumba mimi useme nimekunywa huko nimelewa ndo useme nimelegea? Embu acha zako mume wangu, tatizo unapenda kuongea, unapenda kulalamika, yani unapenda. Jamani, mbona unataka kuishi kikoloni? Eti nguo fupi mume wangu. Mimi nguo fupi ona nimekaa hivi kabisa hata sionekani sehemu yoyote. Una ufupi gani hii nguo? Eh?
Usinipandishe hasira zangu. Wewe vuma tu. Kudunda mtu anahangaika kwa ajili yako. Wewe huoni hilo?
Umepika?
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu, mteke machozi yanitoke, mashosto nicheke.
Nakuuliza umepika?
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu, nalia kisa ni peke yangu. Usaliti.
Baby, umekaa sebuleni muda wote. Na sasa hivi saa 6 sasa.
Hivi mwanamke una nini wewe? Hivi unajitambua kweli wewe? Yaani hapo ulipo unawaza ujinga tu. Una akili kweli wewe? Kuacha uniulize biashara zinaendaje? Eh? Kazi zinaendaje? Wewe unawaza ujinga tu.
Wewe, ni muda mrefu sana mume wangu. Kila siku unaniambia uko busy, uko busy, uko busy.
Huu mwaka wa pili mume wangu, mimi mwanamke nakula na shiba, na mimi sitaki kukusaliti mume wangu, najua nakupenda. Twende basi unipe hata kidogo mume wangu, nataka.
Mambo nini? Eh bwana.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti, umeniacha na majeraha.
Shemeji, hivi unamkumbuka ex wake dada?
Sio huyu kijana muuza mkaa?
Ehe, huyo huyo. Sasa hivi namuona anajilingisha lingisha sana kwa dadangu. Juzi tulikuwa tunapita pale mitaa ya pale ofisini kwake. Kamuita dada. Anaanza kumchombeza chombeza. Nikasema huyu. Anaanza kujirudisha tena. Sasa angalia. Yaani hana hata nia nzuri yule mwanaume. Halafu sasa kwao wana historia ya uchawi uchawi, yani mambo ya kishirikina shirikina hivi. Yaani mimi na wasiwasi kweli na dadangu. Angalia sasa shemeji, yule mwanaume yule.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani,
Namuonea sana huruma huyu kijana. Sana.
nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti.
Unajua shemeji, I'm proud to have you.
Mume wangu, kama nilivyokuambia, huyu hapo ni mdogo wangu. Alikuwa chuo, hiki ni kipindi cha likizo. Ameniomba aje aishi hapa na mimi kwa muda.
Okay.
Kwa mimi nikamkubalia.
Sawa. Karibu sana, ajisikie uko huru.
Asante sana bwana Shehe.
Mimi nadhani kwenye ungwana halisi, basi ukiona katika nyumba anakuja mgeni, basi hiyo ni riziki na baraka tosha. Vipi lakini uko chuo kushemeji?
Kiukweli Mungu anasaidia sana. Si unajua pepa. Mambo sio poa.
Marhaba.
Marhaba. Aya, asante.
Much proud. Kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unalinda furaha ya moyo wangu. Umekuwa ni mtu ambaye unamwagilizia maji kwenye maua yaliyopo ndani ya moyo wangu. I love so much your sister. Nampenda sana. Yaani mke wangu, she's my everything. Kwa sababu hata unipe nini nichague between hiko kitu na my wife, mimi nitamchagua dada yako Lily. Sasa kama umekuwa na uwezo wa kuweza kulinda ua ambalo nalipenda mimi, I'm proud to have you. Huyu kijana bado hajanitambua mimi kiundani. Bado.
Ndiyo. Na wala hata hakujui.
Usaliti, usaliti, umekata roho yangu.
Yes. Hivi hivi ndo nilikuwa nataka. Sasa ni mdogo mdogo. Huyu Kiokote ataingia tu kwenye anga zangu. Lazima aingie kwenye line.
Umekata roho yangu. Usaliti, usaliti,
Vipi tena? Pepa linasemaje lakini?
Kiukweli chuo washe, yani mambo kidogo ni magumu. Si unajua Pepa? Ndio maana nikasema katika hii likizo hii niende kwa sister yangu, kidogo nikakaekae na shemeji yangu,
Sawa. Sasa mke wangu, natakiwa bwa shemeji huyu apate hata kijikazi wakati anasubirishia mambo yake huko chuo, sawa?
Lakini kama umeniambia kama utanitafutia kazi itakuwa jambo zuri sana.
Sawa. Vipi tena kuhusiana na pesa ya bumu?
Kiukweli mimi nimekuwa na bahati mbaya kidogo. Huwezi amini mimi bwana nimejipitia kushoto mpaka sasa hivi naendelea kusubiria.
mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti, umeniacha na
Unajua siku zote watu wakijipata lazima kidogo waenjoy. Bro. Karibu mama mtu. Bro. Nimejipata sasa.
Hongera. Umejitahidi.
Asante. Mwenyewe namuitaga Mwarabu, mtoto chope dawa. Yeah. Kipindi chote kipindi sipo nyumbani hapa nilikuwa nimefungiwa. Huyu ni brother yangu niliyokuambia. Ndio naishi naye hapa. Kwa hiyo kuwa huru.
Nimefurahi kujua Shemu.
Nimefurahi kukufahamu pia.
Mbona unamwangalia kwa jicho hilo?
Nige miwani basi.
Nakujua una macho ya ndege. Mama mtu, unaweza kusema chochote kile ambacho unakihitaji kwa sasa.
Oh. Keno. Nahisi kama nina njaa. Naomba basi nifuatie chakula.
Alafu hebu repeat again. Usiite Keno, hebu repeat. Usiniite Keno. Twende.
Babe.
Yes.
Nahisi nina njaa. Naomba basi nifuatie chakula.
Umesikia huko? Okay baby, sijali. Jiandae basi. Si unajua ukija hapa ni humo tu.
Sawa babe.
Brother atanipisha kidogo. Baada ya dakika hizi nimeshafika.
Tamu. Sawa.
Poa.
nilishika ndoto mikononi, ukaivunja.
Mme wangu, mbona unaniangalia hivyo? Ina maana bado na hasira za jana?
Sio hivyo mke wangu,
Ila naangalia tu uzuri wako. Naangalia jinsi ulivyopendeza na hizo nywele ulizofunga hayo madoido. Na nifanya nazidi kukupenda.
Mume wangu bwana, ushaanza mambo yako. Ah,
Vipi tena nipishe upite hapo?
hapana mume wangu. Kwambie kitu mume wangu. Nakupenda sana. Na hakuna mwanaume mwingine yoyote ambaye anaweza kaziteka hisia zangu kama sio wewe tu mwenyewe. Ah, mume wangu, unajua mimi ni wako peke yako eh? Kweli.
Ninafurahi sana kusikia hivyo. Na niseme tunaogopa sana. Naogopa sana. Najiuliza itakuje ikiwa akikuona mwanaume mwingine.
Umekata roho yangu,
Lakini hayo yote ni kwa sababu nakupenda.
usaliti, usaliti.
Naomba unitunzie kilicho changu basi.
Yule shemeji unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Nadia. Na unaitwa nani?
Benly.
Jina zuri.
Kata roho yangu, usaliti,
Kama ulivyo mzuri.
Asante.
Hivi na urembo ulionao, jinsi ulivyojaa hivyo, Mungu ametumia muda wake mrefu sana kukuumba. Unaweza kutembea na mtoto mshamba kama wewe. Hivi ukiniangalia mimi unahisi kuna kitu chochote ambacho utakitaka utakikosa kwako?
Unasemaje wewe? Kwa mimi unaniona bei rahisi sio?
Subiri Nadia. Wewe unadhani kila dhahabu kuitafuta inakuwaga ngumu? Sometimes zinakuwaga zari tu kama hii ambayo imekuja. Lakini pia sio lazima kuwa na mimi. Hayo ni maamuzi yako. Lakini mimi namfahamu hadi mumeo. So kama utakubali kuwa na mimi, nitaenda kumwambia tu.
Unamfahamu hadi mume wangu mimi?
Na ili nikuonyeshe kwamba mimi ni askari ambaye nimekamilika,
usaliti, usaliti. Umekata roho yangu, usaliti, usaliti.
hata kama sipo kwenye uwanja wa vita siwezi nikakosa bunduki.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Moyo wangu wa damu, nalia gizani peke yangu. Usaliti. Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu.
Mume wangu, nikutoe shaka. Hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kanijua undani wangu isipokuwa ni wewe tu mwenyewe mume wangu. Ndio maana mpaka leo niko na wewe. Nakupenda sana mume wangu. Unajua mume wangu ni handsome eh?
Mm?
Ni handsome sana.
Kama baba yangu. Bwana, hadi umesababisha nimetabasamu. Unajua asubuhi wakati naamka nilikuwa kama kuna vitu vinazunguka kichwani, lakini hapa hilo neno ulionipa. Kwa hiyo hata nikiacha kutumia ile lotion yangu bado ni mzuri tu mimi.
Yaani hasa ukitabasamu.
Basi nitakuwa natabasamu kila muda.
Na mimi ndo napenda wewe mume wangu.
Ah, fini. Ah, see. Sasa mimi nataka nitoke mara moja au niende nikazunguke zunguke, tunaelewa tena mkabure sio mkabure. Naweza nikaokota hata 2000 huko. Nikakununulia kilo nachokipenda sana. Mishikaki.
Na umejuaje kama napenda sana? Yaani mume wangu napenda mishikaki afu niekee na pilipili.
Sasa sijaokota hela, mbona unaanza kunipa maagizo wakati sijaokota hela?
Yaani unajua mume wangu nikwambie kitu. Imani huwa. Kwa hiyo unapoenda na kuombea Mwenyezi Mungu utapata hata chochote kitu.
Kweli. Hata hivyo naenda kwa rafiki yangu. Kwa hiyo ngoja tuone kama nitafanikisha. Haya, basi mimi nikuache.
Haya, safari njema mume wangu.
Nikuache. Hii shati imenitoa.
Yaani umependeza. Si unaona na kunyosha nyosha hivi?
Hadi nimeshangaa kuta imenyooshwa. Ah, baadaye sasa mimi nikuache naosha vyombo hapa.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu.
Ina maana umefanya serious?
Usaliti,
Hapana. Sijaamua kufanya serious. Ila nimeamua kufanya kweli kabisa.
Kwa hiyo bro, yaani wewe upitwi na kitu. Umekuwa kama kipanga.
nilishika ndoto
Yaani unapita tu.
usaliti, usaliti,
Sikia dogo. Hebu acha kelele, sawa? Na kuanzia leo wewe ndo utakuwa unamuita huyu shemeji.
nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu, kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti, umeniacha na majeraha.
Mpatie shemeji yako chakula. Mpe ale, maana amechoka safari ndefu aliyokuwa ameenda.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu mteke.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti.
Mimi nadhani tayari nimeshamaliza.
Una uhakika umejaza vitu vyote?
Nimejaza madam. Yaani wewe ni mteja wangu mkubwa sana, kwa hiyo siwezi kufanya rafu.
Ah, sawa. Unanidai hivi kiasi gani?
Ah, madam, shilingi 1000 tu.
Eh, hapa pesa yako.
Asante.
Inakutosha ama nikuongeze?
Nitafanyaje? Kazi niliyofanya basi nastahili kupata hichi nilichokipata.
Maana unajua unafanya kazi ngumu eh?
Nitafanyaje?
Ndio mapambano yetu sisi.
Sawa.
Nakushukuru sana.
Oh my way.
Bro, unajua jinsi gani ninavyompenda huyo binti. Alafu mwisho wa siku umemchukua bila taarifa yoyote ile. Na kuomba, naomba basi umshushe haraka kwenye gari.
Hivi Keno, wewe ukijiangalia ulivyo, unaweza kumiliki mrembo kama huyo? Alafu huu ni wakati wangu. Ikifika wakati wako utajipakulia maharage yako. Saizi acha nijipakulie minyama yangu. Unamuona alivyo? Ametulia, anamaanisha kwamba saizi hana shida na uwepo wako. Saizi ana shida na mimi. Ikifika wakati wako atakuja kwako.
Oh my wish.
Oh.
Ah, umependeza.
Wow.
Mambo. Poa nzima.
Mzima uko poa?
Unazidi kwa kibonge.
Hamna bwana.
Au sio? Aya basi sawa.
Haya poa.
Oh baby.
Sawa, ila jioni nakuhitaji uniletee tena maji.
Basi hamna shida, mi wewe tu, yani ukizungumza muda huo huo.
Basi poa, nitakucheki.
Basi asante sana, ubarikiwe.
Haya poa. Sawa.
Yani nashukuru sana.
Ila uwai tu.
Ah, sawa madam.
Haya.
Ah, Norman. Nakuomba mara moja.
Sawa. Lakini tambua nilikwambia kila kitu. Kama huyo ni manzi yangu, huyo ni pesi yangu, huyo ndo ananyeka mjini. Sasa mbona kama unanisaliti brother, afu mimi nakuamini?
Nilishika ndoto mikononi, kaivunja
Please nakuomba brother. Hebu naomba mshushe bwana. Acha masiala brother, acha hivyo bwana.
Afu wewe upo pale unalelewa tu. Ukiendelea kunisumbua nitaenda kukiwasha kule. Nitaenda kukiwasha ukiendelea kunisumbua. Yaani hilo sintokuacha.
Ah, namshukuru Mungu.
Nani ulikuwa unatoka?
Mguu wa kutoka huu ndio ulikuwa naelekea mihangaikoni.
Kiokote. Nimekuja kwako hapa lakini na shida. Nadhani unajua biashara yetu ya genge jinsi ilivyo. Natoka jana tumefanya biashara lakini biashara imekuwa ni ngumu sana upande wetu sisi. Na tumelala tu mradi tu uche. Nimetoka nyumbani huko nimemwambia tuakoleze mkaa ili nije hapa, kama una chochote kitu unisaidie, angalau tutie riziki tumboni. Na kama hata kama una 2000 Kiokote, naomba unisaidie.
Ah, haya, yeah. Sawa. Nimekuelewa. Alafu kama ulikuwepo, umejuaje kwamba kwenye mfuko wangu mna 2000? Yaani ndio hiyo hiyo 2000. Mtu mzima hivi unavyoniona ndo na 2000 mfukoni hapa, ndo nilikuwa nimepanga nende nikapate riziki. Ila kulingana wewe ni mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kiume, tuna utofauti. Mimi nitapambana. Kula nitakula hata kama nitakula kuchelewa, lakini nitakula tu. Ila kwa wewe mtoto wa kike huwezi kustahimili. Wacha nikupe hiyo 2000. Basi hapo.
Ah, asante sana. Shukrani sana.
Basi hicho kidogo kitakufaa. Sawa? Haya. Sasa hizi.
Nisikilize kwa makini kabisa. Tena tega sikio lako usije ukaniuliza nimeongea nini, bali uniulize nini unamaanisha peke yake. Unavyojiangalia, ukijiangalia kutokea chini hadi juu, una hazi ya kutembea na mke wangu?
Kipindi upo na mke wangu, mke wangu hakuwahi hata siku moja kutema mate chini. Lakini sasa hivi mke wangu kanawili, kaongezeka baadhi ya sehemu likiwepo tumbo pamoja na makalio.
Hivi unajua nafurahi sana kuwa na wewe.
Kweli baby. Nafurahi pia kuwa na wewe.
Sijui Mungu alitumia udongo gani kukuumba.
Asante.
Mtoto umejaa kaa twiga wa kiangazi. Dogo, naona saizi mazoea yamezidi, sio? Kwa nini unaingia ndani bila kubisha hodi? Na unajua niko na mrembo.
Samahani bro.
Kweli Keno, unamuuzi sana bibi wangu. Toka basi.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. USALITI, usaliti.
Norman, nimefurahi sana kulifahamu jina lako na pia nimefurahi tena kukujua. Bila shaka nyinyi itakuwa ni mapacha.
Wewe umejuaje kama sisi ni mapacha?
Unajua, namfahamu kakaako vilivyo. Ni haki yako kushangaa hivyo, lakini kakaako yani sio mzuri hata kidogo.
Mdogo wangu kipenzi, una maneno makali sana, lakini nimekuja hapa kwa lengo nahitaji ubadilike. Unazungumza nini wewe? Sasa hapo kwenye kubadilika, kabla mimi sijaanza kubadilika, inatakiwa wewe ndio uanze kubadilika, alafu mimi nitafuata. Hivyo unajionaje? Unajichukuliaje? Mbele za watu unakuwa mtakatifu wa kiroho. Mavazi yako yanaonyesha kwamba ni jasiri, kwamba huyu kweli. Brother, unanikosea sana kwa hivyo unavyofanya. Wewe ndio chanzo cha matatizo mimi kuwa hivi. Ujui? Ufahamu chochote kile? Yaani namna ulivyo. Uendani na mimi kabisa. Unauza maji. Uko hivyo, yani ni mchafukoga. Yani mchafukoga, yani I say unatoa harufu. Yani I say naumia sana ndani ya moyo wangu. Anza kubadilika wewe kwanza, alafu kisha mimi nitafuata katika mabadiliko hayo ambayo wewe unahitaji. Siwezi kuwa na mpumbavu kama wewe. Jeuri, fedhuli. Unatengeneza kwamba utanashati wako ili watu wakuone kwamba wewe ni mzuri sana, aliyakuwa una maovu ndani yake. Sikiliza nikwambie, ninakuheshimu, nitakuheshimu, lakini kwenye hili acha niishi haya maisha ambayo wewe unayahitaji mimi niyaishi. Unazungumzaje kaka yangu sio mtu mzuri kumuhusu?
Kuna kipindi ulipoteza kumbukumbu. Sasa baada ya wewe kupoteza kumbukumbu, kakaako akakudhulumu kila kitu, yaani akachukua kila kilichokuwa chako na kufanya hivyo kuwa ni mtu wa kuhangaika tu. Hivyo basi, kama utahitaji kurudisha kile ulichokipoteza, naomba Na mimi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeirejesha mali ambayo umeipoteza.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu.
Agape. Agape.
Abe kaka.
Usaliti, usaliti, umekata.
Ah. Aisee. Hongera sana kwa kutimiza majukumu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, hujambo? Dada yako umeongea naye?
Hapana.
Okay, sawa. Mimi nafikiria atakuona kwa sababu mwisho wa mwezi tayari umeshafika na tayari nimeshampatia.
Sawa.
Sasa hivi ndio unaona kuwa mke wangu ni mzuri sana, right? Nisikilize. Vision yako imeshapita. Sasa hivi ni vision ya mke wangu na Mr. Icon peke yake. Sasa wewe nengeneka, jirushelushe, endelea kumsumbua mke wangu kila anakopita hapa, napata malalamiko. Don't you think that sielewi kinachoendelea? I know from the first to the last. I know from A to B, C to D until to Z kwamba unamsumbua mke wangu. Nimekuja hapa kwa amani kabisa. Sijaja na panga, kisu wala gani. Nimekuja hapa kukuonya. Tufanye yale uliokuwa unayafanya was the mistakes. Okay, it's okay. Oh, siwezi nika judge on that. Tuseme ni mistake, lakini nimekuja kukupa onyo. Sitaki umsumbue tena mke wangu. Ila ukiendelea, ukijikuta wewe kichwa chako ni kigumu, nitakufundisha kuwa nyanya chungu ni mboga ama ni ya kulumangia.
Kwani kuna tatizo gani bro? Alafu isitoshe, kwa nini mnapenda kuniandama? Kwa nini mnapenda kuyafuatilia maisha yangu kila kukicha? Si asubuhi, si mchana, si usiku. Kwa nini? Eh? Maisha yangu mwenyewe yanichanganye. Na wewe kama mwanaume mwenzangu, hata leo, hata sasa hivi unaweza kudondoka hapo nikakuokota. Unakuja na kufoka na kusalimia, hata salamu uitikii. Umekuja kuniongelesha hayo kumbe. Unapaswa kufikiria mara mbili kabla hujatenda kitu. Ama kabla hujaongea unapaswa kufikiria, je, hili jambo ambalo namuelezea mwanaume mwenzangu litamfurahisha ama litamchukiza?
Hivi ni kwa nini maskini huwa mnapenda kutoa lawama nyingi nyingi sana? Why? Why? Mimi ndo nimekuzaa wewe maskini? I'm the one who ordered you kwamba usitafute pesa. Lakini na wewe akiba ya kesho nenda kaitafakari. Ni kwa nini Mungu alikunyima? Kwa sababu unaonekana ni msumbufu. So, sijaja hapa kufanya any discussion with you. Sijaja hapa kubembelezana na wewe. Ndio maana nimekuja kwa amani ili unielewe. Lakini kama ningetaka kuja kugombezana na wewe, kujibishana na wewe maskini uliyekufuru, basi ningelikuja kwa njia tofauti. Sina desturi ya kuongea na mtu. Mshukuru Mungu. Sasa iwe mwanzo na iwe mwisho. Leo ninavyonyanyua mguu wangu, don't disturb my wife. Then try, I wanna show you.
Hiyo ni zawadi yako.
Asante.
Asante sana. Ngoja nikuache, endelea kutimiza majukumu yako.
Kaka.
Sijui nimwambie ukweli. Maskini huyu kaka. Anajiona yupo kwenye mwanga, kumbe yupo kwenye kiza.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti, umeniacha na majeraha.